Mambo vipi traders, karibuni tena MPG Forex. Kwa majina naitwa Jobson Edward na tunaendelea na mada yetu ile ile ya order block, na leo tunaendelea na tutaangalia mifano zaidi ili tuweze kuielewa hii strategy ya order block. Sasa tukiangalia kwa mfano hapa kwenye pair yetu ya Euro Audi, Euro Australian Dollar, nataka nikuonyeshe hii sehemu hapa. Nataka tuangalie huu mfano hapa kwenye hii level hapa. Unaweza kuona kitu ambacho kimetokea hapa toka huku bei ilikuwa inashuka downtrend. Unaweza tukaiona hii downtrend, unaweza kuona hiyo bei ilikuwa inashuka downtrend, lakini kufika katika ile eneo hapa nilipoweka hii rectangle, unaona kabisa kwamba buyer wakaingia hapa, buyer waliingia katika hii level hapa, buyer waliingia katika hii level hapa na kusababisha movement ya up, kusababisha price ikapanda. Tuseme katika hii level price ikaja hadi hapo ikaretrace, then ikaja hadi kwenye hii level hapa, alafu suddenly ikashuka hadi hapa chini hapa. Sasa hapa ndo tunaposema kwamba hapa mwanzoni price ilipopanda hapa kwanza hapa, manake ni uwepo wa buyer au tunasema kwamba volume ya order za buyer ilikuwa kubwa, ndio maana ikasababisha price ikapanda, lakini seller wakaja wakaretrace tena mpaka katika hii level, lakini wakashindwa kuja kui break hii level huku chini ili waendelee na movement yao, manake wameishia hapa. Manake seller unaweza uka notice hapo kitu kwamba seller hawana, yani ile nguvu waliokuwa nayo kutokea huku imepungua. Hapa sasa kilichokuja kutokea ni change of character, na kama ambavyo nilikuwa nasema kwamba hii order block lazima uichanganye na change of character au break of structure ili uweze kupata direction. Kwa hiyo hapa ndo change of character imekuja kutokea katika ile eneo ambayo hii ina act kama confirmation kwamba trend imeshabadilisha uelekeo, imekuja ime break, alafu ikaja kucollect. Sasa ilivyokuja kucollect hapa ndo imerudi kuja kwenye zone yetu ya order block hapa, imerudi tena kwenye zone yetu ya order block, imekuja kutouch tena kwa mara ya pili kwenye zone ya order block. Manake hapa ndo tunapotakiwa sasa kupata confirmation ya kuona kwamba kama bei imeshafika katika hii level hapa, tunatakiwa tuangalie pattern. Tunaweza tukaangalia pattern, candlestick pattern ambazo zinaashiria kwamba uwepo wa buyer au buyer wanaingia kwenye soko. Kwa hiyo tutaangalia vitu kama hammer, vitu kama bullish engulfing, vitu kama morning star na pattern nyingine ambazo zinaashiria uwepo au ongezeko la buyer kwenye soko. Tutaziangalia tukiziona hapa, na kama unavyoona hizi hapa zinaonekana. Kama hapa kuna three white soldiers. Unaona kabisa kwamba buyer wanaingia kwenye market na tupo katika level ya order block, sehemu ambapo tunajua kabisa kwamba hawa mabenki au institution trader wanavyoingia kwenye order huwa wanaingia kwa kuweka order kidogo kidogo, hawaingizi mtaji wote mkubwa kwa mara moja, wanaingiza order kidogo kidogo. Kwa hiyo kama waliingiza order hapa katika hii sehemu na wakasababisha price ikapanda hadi kufika katika hii level, manake bei imerudi tena katika order block, na hivyo tuna anticipate kwamba price inaweza ika move tena kuelekea juu. Kwa hiyo tutaingia hapa tukishapata hii confirmation ya candlestick. Kama unatumia indicators unaweza ukatumia RSI au MACD ukaangalia, ukipata momentum nzuri na ukaona volume ipo vizuri na upo kwenye session London au New York, basi you are good to go. Manake hapo unachotakiwa kufanya wewe ni kwenda long. Unaweza ukaenda long hapa katika hii level, uka target juu, alafu stop loss ukaiweka hapa hapa kwenye order block. Hiyo ni trade ambayo inakuwa iko sawa sawa. Kwa hiyo ukitrade kama namna hiyo, unaweza ukaona mwenyewe soko limekuja uelekeo wetu kutokana na nini? Kutokana na hii formula ambayo tumeiapply hapa ya order block. Kwa hiyo hivi ndio jinsi tunavyoitrade hii mbinu ya order block. Ngoja twende tukaangalia na mifano mingine ili tuweze kuielewa vizuri kupitia mifano mingi ambayo tutaiangalia kwa siku ya leo. Tuangalie huu mfano hapa ambapo tunaona bei ilikuwa inashuka kuelekea downtrend. Tunaona bei ilikuwa inashuka kuelekea downtrend, lakini tunakuja tunapata chini, tunaona sasa momentum ya buyer imekuja kuanzia katika hii level hapa ambapo tunasema kwamba hapa ndo kwenye, inawezekana ikawa kwa sababu hapa nipo kwenye time frame ya one day, kwa hiyo hii ilikuwa ni bei ya chini kabisa ya siku ambayo tunasema kwamba Euro Australian dollar ilikuwa ina trade kwa 1.16128. Manake tunaangalia tunaona kwamba buyer wanaingia kwenye market, unaona, na wanatusababishia movement hii hapa kidogo ambayo tunaiona. Ja tuimark hapo ili tuweze kwenda sawa. Tunaona hii movement hapa, manake ndo movement ambayo buyer wanaileta sokoni, umeona. Alafu tunakuja tunapata retracement ambayo seller na wenyewe wanakuwa wanaileta sokoni. Lakini sasa hapa tunajua kabisa kwamba order block ni mbinu ambayo tunaichanganya pamoja na change of character pamoja na break of structure. Sasa tukiangalia hapa tunaona bei ilikuwa ni downtrend, ilikuwa inashuka. Kwa hiyo tulikuwa tunatakiwa tuendelee kuona kwamba momentum ya seller wakiwa wanaendelea kulishusha soko. Na hivyo seller walikuwa wanaishusha soko kwa ku break structure, walikuwa wanavunja structure ndo wanalishusha soko. Na ukiangalia unaweza ukaona hapa nasema hizi structure namna jinsi walivyokuwa wanazi break. Unaona? Lakini tukija hapa ilitakiwa waje watuvunjie hii structure pia hapo, kitu ambacho wameshindwa, hawajavunja structure, bei imeishia hapa. Kwa hiyo hiyo ni sign ya kwanza kwamba seller wanaanza kuwa wanaonekana bei imeshashuka sana, lakini seller wanaanza kupungua sokoni.
Unaona, na kama seller wanapungua sokoni, tuna anticipate buyer wanaingia sokoni. Kwa hiyo tunaona hapa movement hii namna jinsi ilivyotubadilikia hapa. Kitu kingine ambacho tunatakiwa tuone ili tuweze kupata confirmation zaidi ni kwamba tunatakiwa tuone sasa buyer wakivunja structure. Umeona, wakituvunjia structure kuelekea uptrend. Unaona? Haya, kinachotokea hapa ni kwamba buyer kweli wanakuja wanavunja structure kuelekea uptrend. Tunapata kitu kama hichi hapa. Kwa hiyo moja kwa moja hapo manake ni hii structure ndo ambayo imevunjwa kutoka hapa hadi hapo. Kwa hiyo hapa katika hii level tayari tunaona kabisa buyer wameshaingia sokoni. Mpaka soko linafika hapa, manake tayari tunajua kwamba buyer wameshaingia kwa wingi sokoni. Unaona? Kwa hiyo tunachoangalia, tunaangalia sasa tupate confirmation zaidi ya kutuwezesha sisi tuweze kuingia kwenye position. Unaona? Na confirmation yenyewe ambayo tunaiangalia, tunaangalia sasa kwenye order block. Movement ilianzia wapi? Ndo hapo tunapoanza kuzimark order block zetu. Tunasema kwamba movement ilianzia hapa katika hii level. Hiyo ndo tunasema kwamba tuna order block. Hapo movement hiyo ilianzia, lakini tuna movement nyingine ambayo ilianzia huku chini. Hii ni order block ya kwanza na hii ni order block ya pili. Sasa basi, kwenye hizi order block sehemu ambapo ndo tunaona kwamba injection of money imefanyika au hawa smart trader wameingiza mtaji kwenye soko, kwamba hapa katika hizi level kwenye order block ndo sehemu ambazo hawa smart trader wameingiza mitaji yao. Tuseme tuna hii order block na tuna order block hii huku chini. Kwa hiyo sasa kitu kilichotokea hapa ni kwamba unaweza ukaona bei imerudi tena, tunasubiri tupate confirmation na tunaona bei inarudi kuja kwenye zone yetu ya order block hapa. Maanake kwenye hii order block tutasubiri ikija kuguswa mara ya pili. Hapo tutakuja, tunachoangalia ni kwamba liquidity, tunaangalia liquidity inachukuliwa au haichukuliwi, lakini hata kama liquidity isipochukuliwa ama ikichukuliwa, kikubwa tunachokiangalia hapa ni kwamba bei ije tena kuja kwenye zone yetu ya order block ili itupe confirmation sasa kwamba, kwa sababu tunatembea na logic kwenye order block, tunatembea na logic kwamba hawa mabenki wanavyoingia kwenye masoko wanaingiza mitaji kidogo kidogo. Kama walikuwa na bilioni 1 wanaingiza labda wataingiza mara ya kwanza milioni 500, milioni 800, milioni 900, wanaingiza mitaji kidogo kidogo sokoni. Kwa kama wameplan kubuy, wataingia buy market order kwa bei fulani, lakini pia wataweka pending order kwa bei hiyo hiyo au pengine chini ya hiyo au juu kidogo ya hiyo bei. Umeona? Kwa bei itakaporudi kuja kwenye hii zone tena, kwa sababu hapa waliweka mtaji mara ya kwanza katika hii level, ndo bei imepanda. Kama ambavyo huku waliweka mtaji mkubwa, bei ikapanda. Umeona? Kwa kama hapa wameweka mtaji mkubwa na bei imepanda, ime rise hadi juu. Maana tukiona tena bei imelifanya retracement kurudi katika hii zone, tuna anticipate hapa, tunatarajia kwamba hawa buyer wataingiza tena mitaji, au kutokana na ile nadharia kwamba wanaingiza mitaji kidogo kidogo sokoni. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba kama waliingia mwanzo hapa, kama wana bilioni 1 na wameingiza milioni 500 kwenye order ya kwanza, basi wataweka pending order katika hii level, kwamba bei itakaporudi hadi kufika katika hii level wanabuy tena, au zile pending orders zinakuwa executed, wanaingia sokoni. Ndio maana bei ikifika katika hii zone hapa, tunakuwa makini kuanza kutafuta sasa candlestick pattern. Tunaanza kusoma candlestick pattern ili tuone uwepo wa buyer. Tukiona uwepo wa buyer, basi tunaweka entry kwa kufata movement, kwa sababu tuna anticipate kwamba movement itakuja upande wetu. Kwa hiyo tuna anticipate bei itapanda. Kwa hiyo tunaangalia vitu kama hivi, uwepo wa buyer wakiwa wanakuja sokoni. Ndio maana hapa tunaangalia candlestick, tukiona candlestick ambazo zina support uwepo wa buyer sokoni, hammer au vitu kama morning star au bullish engulfing, zote hapa zinakuwa zina maana. Lakini pia tutajumlisha na indicators. Kama unatumia indicator, basi hapa ndo wakati sasa wa kuja kuiapply indicator, kwa maana utaangalia kama ni unatumia MACD au RSI, utaangalia overbought au oversold, na ikitokea overbought au oversold kwenye hii setup ambayo tayari order block unaona imeshaguswa mara mbili na tayari buyer wameshaingia sokoni, basi hapo sasa kinachofuata ndo unaweza ukaweka entry, unaweza ukaenda long na entry yako unaweza ukaiweka hapa hapa ka target high huku, umeona, na unaweza ukaona sasa kitu ambacho bei inakuja kufanya ni kweli inakuja upande wetu. Kwa hiyo bei unaweza ukatarget hadi level ya juu kabisa na ukatengeneza pips za kutosha. Kwa hiyo hii ni strategy ambayo lazima uichanganye na priceaction, kwa maana ya kwamba change of character pamoja na break of structure, lakini pia lazima uingize indicator uwepo, na lazima uangalie volume kwamba wakati huu ambao hii setup inatokea lazima kuwe na volume, lazima watu wawe wengi sokoni, kwa maana kwamba watu ndo traders ndo wanaosababisha, ndo wanao trade na kusababisha movement sokoni. Kwa hiyo kama setup inatokea hii afu Upo katika session labda za Asia ambazo unajua kabisa hazina volume kubwa ya trader, watu wanao trade, maana tarajia kwamba transaction itakuwa ndogo, kwa hiyo inakuwa haiko valid sana. Kwa hiyo hii setup inakuwa valid kwenye session ambazo zimechangamka, kwa maana inahitaji watu wawe wengi sokoni, ndio inakuwa likely inaweza ikatokea. Kwa hiyo tumeangalia mifano miwili ambayo inatuonyesha order block kwenye upande wa uptrend. Ngoja tuende tukaangalie mfano mwingine ambao tutaangalia sasa kwenye upande wa downtrend. Naam, hapa tunaona kabisa bado tupo na pair yetu ya euro au Australian dollar, tupo kwenye time frame ya one day na tunaona kabisa hapa tuna perfect order block. Hapa kwanza bei imefika katika bei ya juu kabisa ya siku, lakini pia tunaona kabisa kwamba tuna, maanake hii ndo bei ya juu ya siku na hii huku ndo bei ya chini ya siku kwenye one day time frame. Kwa hiyo hapa tunachoangalia sasa ni kwamba unaweza kuona hii ni downtrend, lakini hii downtrend nataka nikuonyeshe order block ambazo zimepelekea hii downtrend. Bei ilipofika huku juu kabisa, manake ndo seller walipoingia sokoni. Huku juu ndo seller walipoingia sokoni. Kwa hiyo tunaweza tukawa mark seller, umeona, manake order block ni zile level ambazo pesa nyingi imeingia sokoni. Umeona, na anayeingiza pesa nyingi sokoni ni professional trader, mabenki, hedge funds, umeona, na makampuni mengine. Kwa hiyo kwenye sehemu ukiona movement imetokea, manake jua kabisa kwamba hapo pesa nyingi imeingizwa, ndio maana inapelekea movement kubwa imetokea. Sasa ile movement ambayo tuna encounter lazima tunaangalia ule mwanzo wake ilipoanzia pale pale kwenye chanzo chake, ndo watu walipoweka hela wakaweka order zao kwamba wana buy au wana sell, whether ni market order au pending order. Sasa tunaona kabisa hapa kwamba hapa movement ndo ilipopelekea iliposhuka mara ya kwanza, kwa maana pesa iliingizwa hapa, seller walisell hapa kwa wakawazidi buyer wakashuka hadi hapa. Lakini hapa tunaona tena buyer wakaingia sokoni. Haya ni mapambano ya buyer na seller. Buyer wakaingia sokoni katika hii level hapa. Baada ya buyer kuishoot tena bei hadi kufika kwenye hii zone huku ambayo ni order block ya kwanza, unaona tena seller wakareact tena kwa mara ya pili. Ndio hichi kitu ambacho nataka ukielewe hapa. Bei baada ya kufika hapo, seller wamereact tena na this time wameishusha price chini zaidi. Kwa buyer walipokuja kuingilia this time wamekuja kuingilia huku. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa, ili order block uweze kuitumia vizuri na isikupe changamoto, ni vizuri ukawa unaichanganya na change of character pamoja na break of structure. Hizo ndo zitakusaidia wewe kuweza kutembea vizuri na order block na ukaweza kupata zone nzuri za kuingia, kwa sababu usipoichanganya na change of character, manake utakuwa kila sehemu unaona order block na kila sehemu utataka kubuy na kusell na haitakuletea matokeo mazuri. Tunachokiangalia kwamba je, kwanza trend iliyopo, the current trend, lakini pili tunaangalia bei ilipotoka, lakini pia tutaangalia kwamba uwepo wa seller sokoni. Kama seller wamekuwa wengi kwenye soko, maana yake kitu kikubwa ambacho wao wanachokifanya ni huwa wana sell na wanasababisha bei ishuke. Kwa hiyo kitu kikubwa hapa ambacho tunakiangalia ni kwamba kama hapa seller waliingia hapa wakasababisha bei ishuke kwenye hii level, umeona bei tena imepandishwa imefika tena kwenye hiyo hiyo level, nini kitakachotokea? No, ndo swali ambalo tunatakiwa tutembee nalo. Seller walishusha bei hadi hapa kabla ya buyer kuileta tena hadi kwenye hii level, ambapo kwenye hii level ndo kwenye level ya order block. Kwa hiyo hapa tuna anticipate kwamba price itashushwa, itashuka tena kwa sababu bei imefika kwenye sehemu ambapo tunaamini kwamba seller waliingiza mitaji na kusababisha movement ya downtrend hapa, na ndo walichokifanya seller hapa before. Unaona? Kwa hiyo kama bei imefika tena katika hii level, manake moja kwa moja tuna anticipate price itakuja uelekeo huu, na ndo kitu ambacho kimetokea. Unaona? Kwa hiyo hii sehemu yetu ya order block bado itaendelea kuwa valid, na ikiguswa mara mbili mara tatu inakuwa valid kwa sababu ni sehemu ambayo itatuonyesha kwamba kadri jinsi inavyoguswa mara nyingi, maana yake inatuonyesha kwamba hiyo ni sehemu yenye umuhimu, na hasa hasa ikiwa inaguswa kwenye time frame yako kubwa. Kama hapa tupo kwenye one day, kwenye time frame ya one day ni time frame kubwa sana ambayo inachukua muda mrefu candlestick kujitengeneza. Kwa hiyo mpaka inatokea bei inarudi tena kwenye order block, maana yake hiyo ni order block ambayo ni valid. Kwa hiyo unaweza kuona hapa seller tena wakaishusha, wakaishoot price ikashuka hadi huku kabla ya buyer tena kuirudisha. Umeona? Lakini sasa hapa ndo unapotakiwa kuwa makini kuangalia bei imekuja mara ya tatu. Umeona? Mara ya tatu. Kwa hiyo hizi mara mbili ni tayari ni confirmation nzuri tu kwako wewe kwamba hii ni order block. Hii ni sehemu ambapo bei ikifika hapa itareact kwa sababu buyer wapo hapa wanapatolea macho na wataingiza mtaji hapa. Watafanya injection of capital. No, kwa hiyo unakuwa makini kuangalia hapa, manake hapa moja kwa moja mimi ningeingia hapa, Lakini sio tu ningeingia hapa, nataka uelewe kitu kimoja kwamba kabla bei haijafika hapa katika hii sehemu, kwa sababu hii ni order block. Kwanza ikishafika hapa bei, manake unaanza sasa kuwa makini kuangalia zile confirmation nyingine. Kitu cha kwanza lazima uichanganye na change of character pamoja na break of structure. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tuone kama bei inaenda downtrend, tunatakiwa tuone kwamba ina break structure au ina change character. Umeona? Lakini kwa kesi yetu hapa unaweza ukaona bei imeshuka hadi hapa, buyer waliingilia hapa before. Seller manake waliishusha hadi hapa, buyer wakaingia hapa. Sasa buyer kama wameingia hapa, wamekuja huku wameshindwa kuivunja hii level. Ili tupate momentum ya buyer, usije ukasahau, tunatakiwa tuone wakivunja structure kuelekea juu. Na ili tupate momentum ya seller, tunatakiwa tuone wakivunja structure kuelekea chini. Buyer wameshindwa kuivunja hii structure kuelekea juu, wameshindwa, wameishia hapa. Alafu seller wamekuja wameivunja hii structure ya chini, kwa maana wamepitiliza hadi huku. Kwa hiyo hapo tayari ni confirmation tosha kwamba movement imeshabadilika, movement inaelekea downtrend kwa sababu characters zinavunjwa kuelekea chini. Ni wakati wa downtrend, seller wanaliteka soko au wamelikamata soko. Kwa hiyo tukiona tena bei, ndio maana unatakiwa uwe patient kwenye trading. Lazima uwe ni unasubiri setup ikae sawa sawa, usiwe na haraka, kwa sababu ukiwa na haraka ndio hivyo utajikuta unaingia sehemu ambazo zinakuwa ni bado bei ipo njiani. Kama ukiingia hapa, maana unakuwa umeingia mapema sana, soko linakuja linawatoa watu ambao waliingia mapema hapa, alafu linakuja linaendelea na movement zake. Kwa hiyo kwenye cycle hapa ndo sehemu nzuri ya wewe kuingia, lakini hauingii tu kwa sababu ya kuona bei imekuja imegusa katika hii level. Bei ikishagusa hii level, unatakiwa sasa uzoom, ikiwezekana ushuke kuja kwenye time frame ndogo kabisa. Hapa nipo kwenye one day, lakini unaweza ukaja kwenye 15 minutes au 5 minutes. Lakini kabla ya kwenda kwenye 15 minutes, nataka nizungumzie kwanza hapa hapa katika ile eneo. Maanake lazima uone uwepo wa seller, kwa sababu hapa una anticipate kwamba bei itashuka. Wanaoishusha ni seller. Lazima upate, yani lazima uwaone seller wapo around ile eneo hapa, wanaanza kuja kuja. Lazima uone movement ndogo kidogo ya seller. Ukishaona movement ya seller na unajua bei imefika katika sehemu ambapo seller huaga wana react au wali react mara mbili wakasell na wakasababisha movement ya kushuka. Umeona candlestick zile za bearish engulfing, evening star au shooting star, zote ambazo zina support kwamba seller sasa wameingia sokoni au seller sasa wapo wengi katika ile eneo. Maanake hizo zitakupa wewe bias ya kwenda short. Lakini vizuri zaidi utashuka kuja kwenye time frame ndogo ambayo sasa hivi sitaki kwenda kwa sababu kuna video yake nyingine ambayo nimefundisha jinsi ya kufanya top down analysis na kuangalia time frame zote tatu au nne ikiwezekana. Kwa hapa kikubwa unachoangalia ni hivyo, unaangalia uwepo wa seller, lakini usije ukasahau lazima uangalie volume, lazima volume ya trader, kwa sababu wewe unachokitaka hapa ni bei imove. Umeona, ili upate hela lazima bei imove. Kwa hiyo lazima uzingatie uwepo wa traders wengine, lazima uzingatie volume. Volume ndio itakwambia kwamba sasa hivi kipindi kwa muda huu trader wapo wengi sokoni, maana trader ndio watakavyokuwa wana trade ndio watasababisha movement kwenye masoko. Lakini kama ikiwa ni session au mida ambayo trader hawapo wengi sokoni, maana bado hii order block haishauriwi sana kuitumia, kwa sababu ili iende, ili bei move inahitaji watu sokoni wengi, na watu sokoni wengi waga wanakuwepo kwenye masoko au session ambazo zimechangamka, London pamoja na New York session. Kwa hiyo lazima uzingatie hivyo vitu, volume pamoja na session ndio vinaweza vikakufanikisha hii strategy ya order block ukaitumia vizuri na kwa mafanikio. Kwa huu ni mfano wa downtrend. Hapa unaingia na unaweza ukaweka position katika hili eneo hapa, kwa sababu hapa paka hapa tayari ushajua kwamba seller wapo wengi, mpaka katika hii level tayari seller wameshaingia kwa wingi. Na kama unatumia indicator basi ni vizuri unaweza ukawasha RSI au MACD, overbought au oversold. Lakini pia kuna indicator moja inaitwa VWAP, ni nzuri sana na yenyewe huwa inaonyesha uwepo wa buyer wengi au seller wengi sokoni. Ni nzuri sana kwa scalper kama unafanya scalping. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ambavyo ninge trade kwa namna hii kwa kutumia hii mbinu ya order block. Twende kwenye mfano mwingine tena wa kusell ili sasa tuangalie hapa mfano wa mwisho, pair ya Australian dollar versus US dollar. Tunaona hapa kwa kipindi kirefu baada ya bei kushuka, tunaona tuna downtrend, lakini bei imekaa kwenye ranging kwa kipindi cha huu muda hapa. Bei ilikuwa kwenye ranging. Na kama tunavyojua kwamba ranging ni consolidation, kwa maana buyer na seller wanakuwa wanajitafuta, na hivyo hakuna ambaye yupo kwenye nguvu zaidi ya mwenzake, ndio tunapata ranging. Sasa kumbuka bei ilikuwa inashuka downtrend, alafu tumekuja tumepata consolidation, kwa hiyo tuna anticipate movement fulani. Lakini hapa ndo ninapotaka tuwe makini na tujue kwamba trading inaendana na uvumilivu. Lazima uwe mvumilivu wa kusubiri setup ikae sawa sawa. Kama consolidation imeisha, lazima tuone kwamba bei ikivunja iweza kuelekea uptrend ama kuelekea downtrend. Lakini hapo hapo tunajua kwamba huwa kuna manipulation ambayo inafanyika. Tuseme kwamba hapa kwanza tuimark level yetu ya ranging.
Alafu kwamba tunachotaka tuone ni kwamba bei inaenda wapi. Tunaona kwamba bei imekuja imefanya manipulation kuelekea chini, kuelekea downtrend. Imefanya manipulation kuelekea downtrend. Kwa hiyo kwa wale ambao waga wanaingia mapema kwenye trade kwa kuamini kwamba ikivunja tu structure basi tayari bei inaelekea uelekeo huo, manipulation na yenyewe huwa inakuwa inawawinda. Kwa maana kwamba hapa kwa wale breakout trader wakishaona tu ime break hapa, wana sell, wanajua tayari trend inaelekea chini. Mara nyingi huwa wanakuwa wanajikuta wanafanywa manipulation, kwa sababu bei kabla haijaenda uelekeo fulani huwa inaenda kwanza uelekeo tofauti. Hizo ni principle tu ambazo nakuongezea. Sasa tunachotakiwa kukiangalia hapa ni kwamba bei imekuja hadi imecollect huku chini. Kwa hiyo kwa wale ambao ni smart trader waga wanaangalia kwamba bei ikishafanya collection nini kitakachoendelea. Kwa hiyo kwa maana kwamba kuna traders wengine sasa wameshaona kwamba bei imeshafanya manipulation, watu wametolewa hapa, na wenyewe wataweka entry zao hapa katika hii level. Watabuy hapa kwa sababu wanaamini sasa ndo movement ya kihalali au real movement inaanzia hapa. Tunasema hapo kwenye hiyo level kuna trader ambao watabuy hapo. Haya, sasa kitu kinachotokea ni kwamba hapa baada ya traders kuingia hapa ambao ni buyer, wameipandisha bei, imekuja tena kucollect huku juu. Imekuja tena kucollect huku juu kwenye resistance level, kwenye level ambayo ndo hii ranging ilikuwa inatembea kwenye hiyo level. Unaona, kwa unaweza kuona hapo kwenye hii level bei imekuja imefanya nini? Imefika hadi hapa. Kwa hiyo kwa maana kwamba hadi imefika hapo, maana yake imeivunja hii level. Sasa hapa tunaanza kuangalia. Umeona? Yaani yote unatakiwa uwe patient kuangalia movement sahihi ambayo utaikamata. Na mpaka hapa hatujaona bado, hatujapata order block ambayo imeshafikiwa mara mbili. Lakini order block tayari tunazo. Umeona, tuna order block upande wa selling na tuna order block upande wa buying. Na unakumbuka kwamba order block ni sehemu ambapo injection of capital inatokea, pesa inaingizwa nyingi na inasababisha movement fulani ya kuelekea upande fulani. Kwa hiyo tunaona hapa hii movement hii ya kuelekea juu tayari tunaamini hapa hii ni order block hapa chini, na hivyo bei ikijaribu kurudi hadi kwenye hii level, maana yake tunaamini tena hawa buyer watachukua reaction ambao walichukua hapa before. Umeona, watabuy tena bei ikifika kwenye hii level. Na vile vile huku juu kwenye hii order block ya selling tunaamini kwamba hii tayari ni order block, kwa sababu unaona bei baada ya kufika hapa ndo price imeshoot na kushuka chini, na imeshuka chini kwa candlestick kubwa ambazo zinaonyesha kwamba seller walikuwa wana nguvu na hawajapata resistance ya buyer. Kwa hiyo hii tayari ni order block. Sasa tunachoangalia ni kwamba moja kati ya order block yetu iguswe. Kumbuka kwamba order block itakapofikiwa mara ya pili hapo ita make sense kidogo, alafu ndo tutaenda kuangalia confirmation. Kwa hiyo kwa hii kesi kuja tuangalie nini kinachoenda kutokea. Yes, unaona hapo imekuja imeguswa order block mara ya pili. Unaona? Kwa hiyo hapa mara ya kwanza maana yake tayari tunajua kwamba hapo ndo unapotakiwa kuleta logic zako sasa kichwani kwamba logic ya order block ni nini. Logic yake ni kwamba mtaji mwingi au mtaji mkubwa unaingizwa sokoni. Lakini pia pamoja na kwamba mtaji mkubwa unaingizwa sokoni, hao mabenki wana mtaji mkubwa zaidi zaidi. Kwa hiyo wanachokifanya wanaingiza sokoni kidogo kidogo according to wao wenyewe mabenki. Wanauona kwamba ni mtaji kidogo kidogo, lakini kwetu sisi ni mtaji mkubwa kiasi kwamba unapelekea movement, bei inashuka au inapanda. Lakini kwa wao unaambiwa kwamba bado hawaingizi mtaji wao wote, kwa sababu wakisema waingize mtaji wao wote mara moja wanaweza kusababisha soko lika collapse. Kama wakisell bei inaweza ikashuka haijapata tokea, au kama wakibuy bei inaweza ikapanda haijapata tokea. Kwa hiyo wanaingiza mtaji kidogo kidogo, lakini huo mtaji kidogo kidogo according to wao ni mtaji mkubwa sana ambao unasababisha movement kama namna hii. Kwa hiyo tukishaona hii level yetu imekuja kuguswa tena level yetu ya order block. Kwa hiyo tunachofikiria sasa hapa ni kwamba kama before seller walichukua action kwenye hii level, walichukua action hapa na wakasababisha hii movement ya downtrend. Bei imeshuka, imefika tena kwenye hii level, maana yake tuna anticipate kwamba hawa seller wanaweza wakachukua tena action. Sio lazima, kumbuka kwamba hii strategy sio lazima, umeona, sio lazima iwe hivyo, lakini probability yake ya kutokea kwenye market ni kubwa sana endapo utazingatia mazingira yake na utakuwa na discipline ya kuheshimu mazingira yake. Kama ambavyo nimekuambia, lazima uijumlishe na mbinu nyingine hasa hasa priceaction, lakini pia lazima uzingatie upo kwenye muda gani, una trade kwenye session gani, umeona, na lazima uzingatie volume ya trader wawe wengi sokoni, ndio inakuwa inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo maana yake moja kwa moja hapa unajua kabisa kwamba bei imeshafika kwenye hii level, na hivyo seller wanaweza wakachukua tena action ya kufanya nini, ya kusell tena. Kwa hiyo utaangalia tu confirmation hapa kidogo. Kwa hiyo utaangalia tu confirmation hapa kidogo Ya kuangalia uwepo wa seller, kwa sababu kumbuka bei imefika kwenye order block ambayo seller ndo waliochukua action before na kusababisha bei ishuke. Kwa hiyo utaangalia sasa kitu kitakacho support seller wawe wamekuja sokoni ili tuweze kuthibitisha kwamba seller wanachukua tena maamuzi ya kusell na kuishusha bei. Kwa hiyo hapa tutaangalia candlestick pattern, tutaangalia indicators, lakini tutaangalia kwa upande wa kwamba inatuonyesha kwamba bei inashuka. Umeona, kama inatuonyesha kwamba seller wanaingia sokoni, hapo tunachukua maamuzi ya kusell, lakini kama inatuonyesha otherwise, bado hatuwezi kuchukua maamuzi, tutaendelea kuifuatilia bei na kujua kwamba inataka kufanya nini. Kwa hiyo hapa mimi unaona hizi candlestick za, unaweza kuona hizi candlestick tayari zimeshakuja nyingi tu za seller ambazo mpaka kufikia hapa tayari ni confirmation tosha tu kabla hata hujaenda kwenye time frame ndogo. Hapa hapa kwenye 4 hours time frame unaona kabisa kwamba seller kila make kwenye 4 hour time frame kila candle moja inafunga ndani ya masaa 4. Kila candlestick moja inachukua masaa 4 ndio inafunga. Kwa hiyo unaweza ukaona masaa 4 ya kwanza seller wamedominate, masaa 4 yaliyofuata seller wamedominate, masaa 4 tena, masaa 4 tena. Kwa hiyo unaweza ukaona masaa 4 karibia seller wamedominate kwa kiasi kikubwa. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba seller wamedominate, seller wapo kwenye soko na resistance ya buyer ni ndogo sana. Kwa hivyo tayari na unaona kabisa bei ilipotoka imetoka kwenye zone ambayo ni order block. Ni order block kwa sababu seller walichukua action hiyo before na wakaishusha bei hadi katika hii level. Kwa hiyo hapa katika hii ilipofika hapa bei ndo unaweza sasa ukaangalia candles indicators, ukawasha indicator kama ni MACD. Mimi situmiagi sana indicators, lakini kama unazitumia unaweza ukawasha sasa MACD au RSI, umeona, au VWAP, ukaangalia overbought au oversold katika hii level hapo, kwa sababu tayari mpaka hapa candlestick zimesha kuthibitishia kwamba seller wameshakuja sokoni na seller wapo wengi. Hapo maana yake tunaenda short, unaweza uka entry unaiweka hapa hapa kwenye hii level ambapo tayari umeona kabisa seller wamekuja kwa wingi, na take profit unaiweka huku chini kwenye hii level, na stop loss unaiweka huku kwenye juu kidogo ya order block in case chochote kinatokea. Kwa hiyo tayari hapo ukisha sell, maanake the rest unaliachia soko lifanye litakachofanya. Exactly imeshuka zaidi ya matarajio yetu, imeenda imedrop. Kwa hiyo nadhani unaweza ukaona jinsi gani order block ukiwa makini kuitumia na ukiwa makini kuizingatia mazingira yake pamoja na vigezo vyote ambavyo unatakiwa uvizingatie ili kuweza kuitumia vizuri hii mbinu. Ni mbinu ambayo inaweza ikakusababisha ukapata faida kwenye haya masoko, kwa sababu ni mbinu moja ambayo inaweka wazi na inaonyesha kabisa kwamba ni sehemu gani bei imebadilika, pesa nyingi imeingia sokoni na bei imebadilisha uelekeo au bei imeshuti kwa nguvu kuelekea uelekeo fulani. Umeona, kwa hiyo unachosubiri wewe ni kusubiri kuona bei ikija tena kwenye maeneo yale, basi una react. Umeona, lakini utaangalia confirmation, utaangalia vitu kama candlestick pattern au utaangalia vitu kama indicators ili kuweza kupata confirmation zaidi. Umeona, lakini pia usisahau kwamba lazima ufanye top down analysis. Hapa mimi kwa sababu nakupa mifano sijafanya top down analysis kwa sababu na videos nyingine ambazo nimezungumzia top down analysis. Kama bado hauifahamu basi make sure unapitia kwenye video zangu nyingine ili uweze kujifunza. Lakini kimsingi ni kwamba hapa nipo kwenye 4 hours time frame, nimesha zimark order zangu za order block kama namna hii. Kwa maana bei ikishakuja kutouch tena katika hii level, nitashuka kuja kwenye time frame ndogo zaidi, inawezekana labda ni dakika 45, kuja kuangalia katika zile zile zone kuona kwamba nini kinachoendelea, kwa sababu time frame ndogo zaidi manake inatuonyesha matukio ambayo yanatokea kwa kipindi kifupi kifupi.